Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mtandaoni bwana ni pamoja na hii issue ya Harmonize Konde Boy. Kuna moja kati ya mashabiki hapa bwana wamemtumia ujumbe katika message, ambapo ujumbe huu bwana Harmonize ameamua kuujibu.
'Cause I'm a fraction of myself.
Kama unavyoelewa kwamba Harmonize bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini kitu ambacho kimemake headline hivi karibuni ni kwamba wadau wengi, yani wananchi au mashabiki wa entertainment industry hapa Bongo bwana, wameamua kama vile kuto kuwasupport wasanii wao, jambo ambalo kiukweli kwa namna moja au nyingine limefanya harakati na mishe za wasanii kuwa ngumu kidogo, kutokana na kwamba kila wakitoa ngoma huwaga hazifikii malengo. Yani hapa bwana tunazungumzia kwenye upande wa views, ni kwamba ngoma ambazo wasanii wetu bwana wamekuwa wakizitoa hivi karibuni zimekuwa hazipati views wa kutosha huko mtandaoni, jambo ambalo kiukweli limeonyesha wazi kabisa kwamba Bongo bado hali si nzuri kwa mashabiki na wasanii wao.
This is a long road we crave for a ray of sunshine.
Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline hivi karibuni ni kwamba Harmonize bwana ameposti picha zake mpya kabisa, ambazo hizi ni picha ambazo ameamua kufanya photoshoot, huenda ikawa ni behind the scene ya moja kati ya ngoma ambazo zinakuja hivi karibuni, labda alikuwa na shoot video, sasa behind the scene ndo akaamua kupiga hizo picha na kuziposti. Lakini moja kati ya mashabiki wa Harmonize bwana amekuja ameweka ujumbe hapa, ameandika kwamba anaitwa Frank Ngilo ameandika kwamba oya Harmonize, kuna bajaji ya mkataba, nipe jibu chapu, ikivuka kesho usinisumbue.
Run the night away, now we are one.
Yani huyu ni shabiki bwana amekuja hapa kumwambia kwamba Harmonize bwana kuna bajaji ya mkataba, kwa hiyo kama anataka kupata kazi ya kufanya kazi ya bajaji kwa mkataba, basi atoe taarifa mapema, maana ikifika kesho asimsumbue kuulizia tena kama hiyo kazi bado ipo au la. Hii ni kama utani hivi kati ya mashabiki na wasanii, kwani hivi karibuni bwana ni kwamba wadau mbalimbali wamekuwa wakiwashauri wasanii kama kazi zao haziendi huko mtandaoni, basi cha kufanya wao ni kitu kimoja tu, wahakikishe kwamba wanafanya kazi nyingine ukiachana na sanaa ya muziki.
Embrace the pain when I'm with you. That's how I do. We are gonna run
Yani kutokana na malalamiko ya kwamba wasanii sasa hivi wakifanya kazi haziendi, basi moja kwa moja mashabiki wamekuwa wakiwashauri kwamba waachane na muziki na wafanye biashara nyingine au kazi nyingine ambazo wananchi wengine wa kawaida wanazifanya, ikiwemo kama hivyo kuwa dereva wa bajaji na business nyingine ambazo watu huaga wanazifanya. Kwa hiyo hapa ndo maana kuna huyu kijana amekuja kumtania kidogo Harmonize kwamba kuna bajaji ya mkataba, kwa hiyo kama yuko tayari aseme, maana baada ya kesho asimsumbue. Sasa baada ya hiyo posti ambayo aliiweka Harmonize na mdau akaja akaicomment, ni kwamba page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Nataka kusomea hapa baadhi ya page kwanza zilivyokuja kuripoti. Kwa mfano Juma Lokole ameweka emoji nyingi sana za kucheka, alafu akaandika kwamba bwana, mashabiki mtawaua hawa watu kwa mawazo, bajaji ya mkataba tena ka, ameandika hivyo Juma Lokole. Page nyingine hii hapa amekuja amesema kwamba bwana, shenzi kabisa vijana bwana, anamwambia Harmonize kwamba kuna bajaji ya mkataba, sema mashabiki bwana wanatamba sana sasa hivi. Wasanii wamekuwa wanyonge, wengine wamekuwa wachambuzi kama sie.
Running forever, I'll be if there is nothing.
Peji nyingine hii hapa wamekuja wameposti wakaandika kwamba kwa hiyo siku hizi mmeanza kutangaza ajira za kazi kwa wasanii. Mtu mwingine huyu hapa amekuja ameandika da, alafu kaka emoji hapo nyingi sana za kucheka. Kwa hiyo page mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue baada ya mmoja kati ya mashabiki wa Harmonize bwana kumtangazia Harmonize kwamba kuna kazi ya bajaji ya mkataba. Kwa hiyo kama yuko tayari kufanya hiyo kazi atoe taarifa mapema, baada ya kesho asimsumbue. Sasa Harmonize Konde Boy bwana ameiona hiyo posti, maana imeenda viral kweli kweli huko mtandaoni, ni kwamba almost kila page wameripoti kuhusiana na hiyo issue. Harmonize bwana ameiona na ameamua na yeye pia kuja kutia neno kuhusiana na hilo swala kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Harmonize amekuja kumjibu huyu shabiki kwa kuipiga screenshot ile posti na comment ya huyu shabiki, alafu Harmonize akajibu kama ifuatavyo.
Way that we're keeping focus on that.
Harmonize ameandika kwamba bwana sijui nichukue huu mchongo. Ameandika hivyo alafu akaweka hapo emoji za kuuliza, akaweka alama ya kuuliza kisha akaweka emoji za kucheka. Then akaandika kwamba ila inaonyesha kabisa kwamba huyu tajiri ukichelewesha hesabu tu kazi ipo, alafu kisha akaweka tena emoji za kucheka.
Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Yaani hapa bwana ni kwamba kwa mujibu wa Harmonize inaonyesha wazi kabisa kwamba kama the way ambavyo shabiki alivyokuja kuandika hivyo kama kwa utani, basi na Harmonize naye pia amejibu kwa utani hivyo hivyo. Shabiki amemuuliza kwamba kuna bajaji ya mkataba, kama yuko tayari aseme mapema, maana baada ya kesho asimsumbue. Harmonize naye pia amekuja kujibu hivyo kwamba sijui nichukue huo mchongo, alafu kaka emoji ya kucheka akasema kwamba ile inaonyesha kabisa kwamba huyu tajiri ukimcheleweshea hesabu kazi ipo.
When I'm with you, that's how I do.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Harmonize hajawa offended kabisa na hii issue, ameichukulia poa na mambo mengine yanaendelea. Na page mbalimbali pia zimekuja kuzungumza kuhusiana na reaction ya Harmonize baada ya shabiki yake bwana kuja kumtania hivyo kuhusiana na kumtafutia kazi ya kuendesha bajaji.
Yeah, I am curious. I am curious.
Kuna page hapa amekuja ameandika kwamba bwana Harmonize ameshajipatia bajaji ya hesabu, wala hajakomaa na kazi yoyote, wala hajakomaa. Inaonyesha kwamba Konde bwana kazi yoyote ile yuko tayari kufanya. Wadau mbalimbali nao pia hawako nyuma, wamekuja kujitokeza hapa kwa ajili ya kuweka maoni kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa Proudly Joy ameandika kwamba bwana na alivyojibu inaonyesha kabisa kwamba jamaa hiyo kazi ya bajaji ataiweza. Kuna mtu anasema bwana huyu bajaji hapana, kazi ya kubeba zege ndo inamfaa.
Dreaming of my whole life,
Mdau mwingine anasema kwamba bwana wasanii sasa hivi bwana wanawaheshimu sana mashabiki zao. Kuna wengine walikuwa hawajibu comment ila sasa hivi wanajibu comment tena kwa adabu.
'cause I'm a fraction of myself. Running forever I'll be if there is nothing left.
Kuna mwingine amekuja hapa amecomment ameandika kwamba hapo Konde inaonyesha wazi kabisa kwamba akichelewesha hesabu ya chombo kwa bosi, hiyo bajaji itachukuliwa na msanii mwingine, ameandika hivyo.
Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo bwana. Ukiwa kama mdau unawe pia tuwekee maoni yako katika comment section kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.